Safina inafungwa,
Kwa hiyo unaweza ukakosa, usisahau, si uondoke na maji.
ndio maana yake.
Bwana, leo ushindi kwanza mnao?
Ushindi umetangulia kama kawaida. Nimekuja kupokea kombe bila mbambamba. Leo Mpanzu anapasuka leo.
Hawezi kutoboa. Hebu piga huo wimbo uliokuwa unauimba hapo.
Wazee, wakina mama, watoto na vijana wanauliza leo kuna nini jama? Wazee, vijana, wakina mama na watoto wanauliza leo kuna nini jama? Yanga songa mbele, Yanga songa, Mwamunyeto songa mbele, songa, Boko songa mbele. Unaniwekea lingine wewe shetani, wewe toka mbele yangu.
Kama umechanganya nyimbo.
Ile fulani imezidi. Fulani imezidi. Leo tarehe 25 nikiweka mabano 5. Raundi ya kwanza hiyo Jumatano, raundi ya pili 5.
Hiyo.
Akizembea tu 10.
Akijisahau tunampiga 10.
Akijisahau tu kama mvua za mawe. Leo
Kwa hiyo leo Jumatano tarehe 25 akijisahau
10 inamuhusu
mechi ya leo hiyo.
mechi ya leo hii.
Wapo pale Simba unaambiwa kuna Mpanzu.
Mpanzu maana yake leo linakuwa pazia la mlango. Nafungua tu hivi na namwambia Simile nipite mzee.
Unapita naye.
Napita naye.
Babu na stamina.
Kwa nini zisiwepo na raha hii?
Yote sababu ya Yanga hiyo.
Yanga hiyo Afrika ina mambo matatu. Kuna mtu yuko namna hii, zuia. Kuna mtu yuko namna hii, goalkeeper. Kuna mtu anacheza nao hapa, yuko namna hii. Ina mambo matatu na alama tatu hapo.
Wananchi hao.
Wananchi hao, usingoje kuambiwa kwa maneno, njoo huone mwenyewe. Usingoje kuambiwa kwa maneno, njoo uone mwenyewe.
Babu, kwenye timu yako kuna Pacome pale.
Na
Unaona leo Pacome anaweza kuperform?
maana ya Pacome, wakome.
Maana ya Pacome?
Wakome.
Wakome akina nani sasa?
Anakomesha. Pacome, komesha, komaa. Nani ataweza hapo? Majina hayo yote ya kwake, komaa, komesha, paa juu, weka kitu.
Kwa hiyo Pacome maana yake Pacome pale.
Pacome, wakome.
Leo bwana kule ukitazama Simba babu wana watu kule na wamesema leo wanataka wakufunge ili wachukue ubingwa.
Swala la kufungwa ni kwenda jela. Neno ukiweka kufungwa, umehukumiwa. Kama anakuja kufungwa ni yeye ndiye atakaye kwenda jela.
Babu umeanza kwanza kuipenda Yanga toka mwaka gani kwanza?
Toka nilipopata ufahamu, wakati mara ya kwanza naanza kukojoa tap, nikaipenda Yanga. Ya
Miaka mingi hiyo.
miaka mingi. Kitaka kujua umri ulioko hapo hapa, na miaka 94, mzaliwa mkoa wa Mara, Musoma vijijini, na wasalimia na ndugu zangu huko walioko Musoma
Wakuli ya wenzio.
Wajita.
Wagita wewe Mgita
Kwa lugha nyingine wanasema si unaona mimi ni mwembamba, atika nikatari makambanganga chafigubo. Kwa hiyo maana yake leo nakuja kushuhudia kumpokea mwali na kumpeleka nyumbani kwao, maana yuko ndani kila siku na mpaka mafuta ya.
Bwana babu, shukrani.
Shukrani. Nami nawatakia shukrani vile vile. Haya mambo yasiishie hapa hapa, myapeleke mpaka kwenye magazeti, mpaka kila sehemu.
Watu wataona bwana babu wa miaka 94 shabiki wa Yanga.
Kindakindaki, kwa ndani ndani, sio juu juu, sio wa vilemba, sio nomino Yanga. Mkweli.
Miaka 94 na bado unaipenda Yanga. Na uwanjani unakuja
Na bado na uwanjani nakuja kushuhudia.
kushuhudia. Hebu ganda kidogo babu, mguu mmoja juu.
Haya bwana, hizo wewe sababu shabiki wa Yanga huyo ambaye kama jinsi ambavyo unavyoendelea kumuona hapo akiwa anazidi kuonyesha kile alichokuwepo nacho, na yeye anasema na umri wa miaka 94, lakini moja kwa moja bado nazidi kuendelea kumuona hizo mbwembwe zake. Endelea kutufuatilia hapa hapa.